Bwana, comments zilikuwa nyingi sana baada ya kocha wa sasa hivi wa klabu ya Juventus kupewa kandarasi ya kuifundisha klabu hiyo ya Juventus yenye makazi yake huko nchini Italia. Lakini wengi walizungumza kwa nini Pirlo ameweza kupewa timu bwana, bado anaonekana ana skendo nyingi sana. Watu wanasema ni mlevi bwana, anakunywa sana pombe, lakini kwa nini ameweza kupewa heshima kubwa sana Andrea Agnelli, rais wa klabu ya Juventus? Lakini bwana, umahiri wake bado unaendelea kuonekana kwa sababu pia ameweza kushinda michezo tofauti tofauti tangu ambapo ameweza kupewa klabu ya Juventus. Lakini pia nao story kumuhusu Andrea Pirlo pamoja na Cristiano Ronaldo. Bwana, Pirlo ameendelea kumpakulia minyama Cristiano Ronaldo. Licha ya kuwa wakati ambapo Pirlo alikuwa anacheza, Ronaldo pia alikuwa anacheza soka, lakini ameonekana kusifiwa na kuridhishwa na kufurahishwa pia kwa ukubwa sana baada ya kuona mafanikio ya Ronaldo, lakini pia juhudi zake. Bwana, ukiona mtu anafanikiwa kwenye maisha, basi ujue kuna juhudi kubwa sana ambayo anaifanya, afanikiwi tu hivi hivi. Bwana, Andrea Pirlo amezungumza ya kwamba Cristiano Ronaldo ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji wote pale Juventus, kwa sababu anawahi kufika mazoezini alafu anaondoka wa mwisho mazoezini. Yaani Pirlo akifika tu pale Turin bwana, katika uwanja wa mazoezi wa Juventus, anamkuta Ronaldo ndiyo mchezaji wa kwanza kufika pale mazoezini, alafu kina Paulo Dybala, kina Cuadrado, kina Daniel Rugani ndio wanafika baada ya kukuta Cristiano Ronaldo tayari amefika mazoezini. Lakini pia kwenye uondokaji, mtu wa mwisho kuondoka ni Cristiano Ronaldo. Paulo Dybala anaondoka, Cuadrado, Douglas Costa, Daniel Rugani na washikaji wengine wa Juventus wakishaondoka, Ronaldo naye pia ndo anakuwa mtu wa mwisho kuondoka. Kwa hiyo anawahi kufika, lakini pia anakuwa wa mwisho kuondoka. Andrea Pirlo ameonekana kufurahishwa sana na kitendo cha Cristiano Ronaldo kuwa na juhudi hizi mazoezini, na amesema kwamba huyu awe mfano wa kuigwa kwa wachezaji wote wa klabu ya Juventus. Lakini pia ukiachana na mazoezi ya klabu, Ronaldo ni mchezaji ambaye pia ana mazoezi yake binafsi yale ya ukubwa sana, sio ya football. Ana mazoezi yake fitness fulani hivi ambayo anaifanya ni ya tofauti sana. Ndio maana mpaka leo tunamuona ni mchezaji ambaye ana maintain consistency kwa misimu yote. Lazima afanye wonders, lazima afanye kitu kizuri kwenye soka. Sio msimu huu utamwona Ronaldo kama vile amepotea hivi, hapana. Na ndio maana wanaendelea kuwa wachezaji bora Ronaldo na Lionel Messi. Na sasa hivi ana umri wa miaka 35, ila yeye mwenyewe amesema kustaafu soka mpaka miaka 41 hivi, 42. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Andrea Pirlo ameyazungumza haya kumsifia Cristiano Ronaldo pale Juventus. Mimi naitwa Eid Mula, asante kwa ambaye tayari umesha subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out yo.